Msikubali kuendelea kuwa sehemu ya kushuhudia wengine, nyinyi mkiwa mnakaa. Ukiona umeshajiandaa vizuri, chaguo mwaka huu ingia. Ukiona mwakani mambo yako vizuri, ingia.
Ni naibu waziri wa uchukuzi ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini mkoani Iringa, David Kihenzile, akizungumza na vijana wa seneti ya vyuo na vyuo vikuu vya mkoa wa Iringa katika mahafali iliyofanyika katika ukumbi wa Royal Palm, manispaa ya Iringa.
Vijana tusaidieni, wasomi tusaidieni, mpo katika mkoa huu, msione aibu kutimiza jukumu lenu la msingi la kutushauri Chama cha Mapinduzi. Tuambieni, kwenye jimbo la Mufindi Kusini kuna shida hii na hii na hii. Ninyi kama wasomi mnao uwezo, mnayo nafasi na mnao muda kufanya hayo.
Katika hatua nyingine, naibu waziri Kihenzile akatumia nafasi hiyo kutoa elimu kwa vijana juu ya kuchangamkia fursa za kiuchumi zilizopo.
Inajenga SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora mpaka Mwanza, kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora mpaka Kigoma. Yakiongelewa haya, usifikiri kuna watu wanaohusika, yanakuhusu wewe. Tunaelewana vizuri? Serikali inapoboresha miundombinu inakufanya wewe uanze kufikiria fursa. Lazima tuwe aggressive kwenye fursa za kuchangamkia kama wasomi, ili tuweze kufika tunapotaka kufika. Lazima kila mmoja awe aggressive. Tusikubali mataifa mengine ndio kama wanakuja.
Na hapa mwenyekiti wa umoja wa vijana UVCCM mkoa wa Iringa, Agrey Tonga, akatoa nasaha kwa vijana.
Niwaombe vijana wenzangu wahitimu pamoja na wanafunzi ambao tunaendelea tuweze kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazozifanya. Tunamuunga mkono kwa namna gani? Hatumuungi mkono kwa kusema tu tunamuunga mkono. Kwanza tuendelee kumtia moyo, lakini pili tuendelee kumtetea. Sisi ni wataalamu, tunafahamu teknolojia. Kuna watu wengine wanapenda kupoteza au kuleta uzushi ambao unaweza ukaharibu mwelekeo wa taifa. Lakini sisi kama vijana tunazo nyenzo katika mikono yetu ya kuamua taifa letu liwe salama au si salama. Hivyo naamini ninyi mtatumia nyenzo zote ambazo mnazo, elimu ambayo mnayo, ubunifu pia, kuleta maendeleo na kuweka taifa letu katika mikono salama.
Kwa upande wao, viongozi wa seneti ya vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Iringa kupitia UVCCM wakawa na haya ya kusema.
Ndugu mgeni rasmi, kwa furaha unayoiona hii kwa wahitimu, ni wahitimu ambao wamejiandaa kindakindaki kwenda kupambania ushindi wa Chama cha Mapinduzi katika mitaa wanayoenda kuishi. Ni wahitimu ambao wamejikita kwenye Chama cha Mapinduzi wakiwa wanatambua kwamba Chama cha Mapinduzi ni lazima kiendelee kushika dola katika mwaka 2024 tukianza kwenye serikali za mitaa, lakini pia mpaka 2025 katika uchaguzi mkuu na kuhakikisha Dr. Samia Suluhu Hassan anashinda kwa kura za kishindo.
Sambamba na hayo, naibu waziri Kihenzile amewataka vijana kutokubali kubaki nyuma juu ya kuyasema yale yote yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuwaletea wananchi maendeleo. Hii ni Clouds TV kutoka hapa mkoani Iringa. Mimi ni Agustino Kihombo.